Vision au mission, huwa kuna lengo kuu ambalo limewafanya mfanye hiyo safari. Kampuni inapoanza kufanya kazi huwa ina lengo kuu, huwa ina lengo kuu la kufanya, huwa ina lengo kuu la kufanya. Hata Mungu anapotembea na mtu wake huwa kuna lengo, huwa kuna kusudi, au huwa kuna kitu ambacho kinawafanya hawa watu wawili wawepo pamoja. Kwa kinachomfanya uhusiano wa mtu wa Mungu na Mungu uendelee kudumu ni ile lengo kuu la kufanya project. Bwana Yesu analifananisha kanisa kama ndoa. Kristo na kanisa wana project, wana lengo moja ambalo ni kufanya ufalme wa Mungu uenee. Akasema kwamba endeni ulimwenguni kote mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni project ambayo inawalinki kanisa na Mungu. Tena Kristo kafika mbali zaidi, anaifananisha kanisa ni kama ndoa. Kwamba kama jinsi kanisa lilivyokuwa lina lengo kuu la kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ndio ni sawa sawa na ndoa inakuwa ina lengo kuu. Kinachoifanya ndoa idumu, mara nyingi watu wanasema kwamba kinachoifanya ndoa idumu ni ule upendo. Hiyo haitoshi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mke na huyu mume wametoka kwenye malezi mbalimbali, wanakaa solo. Wanakaa solo kila mmoja. Kwa upendo unakuwa hautoshi sana kuifanya ndoa idumu. Unakuwa hautoshi sana kufanya ndoa idumu. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana athari za malezi kule alikotoka. Kwa kinachoifanya ndoa idumu ni ile lengo kuu. Kile kitu cha kwanza ambacho kimewafanya huyu binti na kijana wakutane. Ile siku ya kwanza binti na kijana wanakutana, wanakuwa na lengo. Sasa lile lengo ndio linawafanya hii ndoa idumu. Wanakuwa na plani, wanakuwa na ile idea, wanakuwa na ile project, wanakuwa na kusudi, wanakuwa na mission. Sasa ile mission ndio inayofanya ndoa idumu. Ndio inayofanya ndoa idumu. Ndio maana unakuta kama ndoa yote ambayo ina mission nzuri, hata kama hakuna upendo mwingi, ile ndoa inadumu. Unaweza kujiuliza, ndoa za zamani alikuwa binti anatafutiwa mchumba na wazazi, binti anamkubali kijana yote yule anayejitokeza aliyeletwa na mzazi, lakini zile ndoa walidumu mpaka wakaa uzeeni. Lakini sio ukiangalia wala hata sio upendo, ni ile mission iliyowakutanisha. Kwa kuna aina mbili za ndoa. Kuna ndoa ambayo upendo huenda labda usiwepo, lakini ikaendelea kudumu kwa sababu ya ile mission. Lakini unaweza kushangaa ndoa zingine unakuta vijana wametafutana wao kwa wao, lakini wanakaa muda mdogo, wanakaa muda mdogo, wanaachana. Kwa nini? Kwa sababu kama kusudi lao lilikuwa sio strong la siku ya kwanza kukutana, kama weza kijana alikufuata kwa sababu liweza labda tu ya tamaa yake. Kwa ule msingi wa ile ndoa ni ile tamaa, kwa ile ndoa haitofika sana. Lakini kama kijana alikuwa ana dhumuni nzuri, lile kusudi kula kuita we binti, ile ndoa itadumu. Kwa kinachodumisha ile ndoa ni ile dhumuni kuu. Siku ya kwanza kijana binti wanakutana, lile lengo kuu, ile project. Kwa ndoa ni taasisi. Taasisi huwa ina maono ya kwenda. Kwa yale maono ndio yanayofanya ndoa idumu. Yale maono ndio yanayofanya taasisi idumu. Yale maono ya kanisa na Kristo ndio yanayofanya kanisa iendelee kudumu. Yale maono ya wewe mtu wa Mungu na Mungu wako ndio yanayofanya mahusiano yako wewe na Mungu idumu. Yale maono ya wewe na Mungu wako ndio yanayokufanya kila siku ujitahidi kwa ibada. Yale maono ya wewe na Mungu wako ndio yanayokufanya kila siku uwahi. Yale maono ya wewe na Mungu wako ndio yanayokufanya usilazimishe kufanya kazi ya Mungu. Ko ni kitu gani ambacho kimewakutanisha kipindi ndoa yenu inaanza? Siku ya kwanza mnakutana, kuna sababu inayowakutanisha. Sasa hiyo sababu inayokutanisha ndio inayofanya mdumu zaidi. Kama ni tamaa, basi mtachezeana, mtachezeana, alafu kijana ataona binti mwingine. Kwa hiyo unakuwa hauna sababu tena kukaa na wewe. Lakini kama ni ile project au kama ni yale maono aliyokutanisha, yule kijana ataendelea kukaa na wewe hata kama kuna binti mwingine anaendelea kuona. Kuna mchungaji mmoja akasema kwamba Unapochagua binti au unapochagua kijana kipindi unaingia kwenye ndoa, akasema kwamba ifike mahala yule ambaye unamchagua, hata wakipangwa mabinti 50 hapa hivi, uchague, ibakie uchaguo lako ni lile lile la kwanza. Sasa kama ulichagua kwa kutokuzingatia msingi mzuri, they say ulichagua kwa kuzingatia msingi labda wa muonekano, ina maana akitokea binti mwingine mwenye muonekano mzuri zaidi ya huyo, basi utashift kwenda kwa binti mwingine. Kwa unajikuta unakaa kwenye ndoa, unatamani kutoka, lakini sio tu kwa ile, kwa sababu tuko kwenye wokovu, hauwezi kutoka kwa sababu haitaki tena kuwa na mke mwingine. Lakini kama ukiruhusiwa kuwa na mke mwingine, unaweza kuchukua mwingine. Kwa nini? Kwa sababu lile kusudi lile kufanya uchukue wa kwanza ni kitu gani? Kwa kinachodumisha uhusiano wako wewe na Mungu ni yale maono ya wewe na Mungu. Kuna kitu gani ambacho mnafanya na Mungu? Kuna kitu gani ambacho unatakiwa umfanyie Mungu? Kuna project gani ambayo mnasafiri kwenda na Mungu? Kuna project gani ambayo inasafiri kwenda wewe pamoja na Mungu? Kuna project gani ambayo inasafiri kwenda na wewe na Mungu? Kwa hao ni utangulizi kwamba kinachodumisha uhusiano wako wewe na Mungu ni yale maono. Kuna lile patano ambalo mnataka mfike mahala na Mungu. Kuna patano ambalo Kristo amepatana na kanisa lake kwamba wanataka wafike mahali fulani. Lile patano ndio linalofanya mtu muongeze bidii, inakufanya uongeze bidii. Ukifanya uongeze bidii, utaendelea kuongeza bidii, kwa sababu kuna kitu mnataka, kuna mahali mnataka mfike. Una kazi yako ambayo Mungu mnafanya naye. Wewe kama mtu wa Mungu, kuna maono ambayo mnatembea na Kristo. Kwa yale maono ndio yanakutafakarisha na kukushughulisha yule endelee kufanya kazi. Hiyo ilikuwa ni utangulizi. Kwa kichwa cha somo unaweza kuandika imani, uhusiano wa imani, sadaka na ukuu. Uhusiano wa imani, sadaka na ukuu katika kuendesha au kuongoza kazi ya Mungu kwako. Kila Mkristo aliyempokea Bwana, kuna kitu au kuna kusudi ambalo Mungu anataka utimize. Uko hapa umekaa si kwa bure, lakini kwa sababu kuna kitu fulani ambao Mungu amekupangia ufanye. Sasa uhusiano sasa wa imani, sadaka na ukuu katika kuendesha hicho kitu. Tutasoma Ibrania 11. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Tunaanza na imani. Tunaanza na imani, tutakuja sadaka, lakini tutakumalizia ukuu. Uhusiano wa imani, sadaka na ukuu katika kuongoza au kuendesha ile kusudi ambalo Mungu amekupangia. Neno la Mungu inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa na neno la Mungu, hata vitu vikaonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwamba imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Tutazungumzia ile hakika. Ile hakika. Tunaposema hakika, ina maana ni kama insurance, kwamba kile kitu ulichokipanga au hizo hesabu unazozipanga, jinsi matokeo ambayo unayatarajia yatatokea yale yale kama jinsi unavyotarajia. Ndio maana hata kwa watu wa dunia wanapojaribu kupanga mambo, huwa wanajaribu kufanya research. Research maana yake nini?
ili wajiridhishe kile kitu wanachokipanga, je, ni sahihi au sio sahihi? Ni sahihi au sio sahihi? Kwa sisi wanavyuoni tulio vyuo vikuu, maprofesa huwa wanatuambia kwamba kabla haujafanya maamuzi ya jambo, fanya kwanza research. Unapofanya research ili upate ule uhakika kwamba kile kitu unachokipanga ndio jinsi kitakavyoonekana. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhara ya kwamba kuna mtu mmoja huenda akaibuka, labda mtu mwenye umaarufu akaleta kitu jamii ikakiamini. Matokeo yake ni kwamba watu wanapoamini watu wengi, hata kama kitu sio cha usahihi, watu wanaamini. Mwisho wa siku wanapita njia iliyo ovu. Kwa ndio maana kwa sisi wanazuoni, maprofesa wanatuhakikisha kwamba lazima kitu ujiaminishe, ufanye research. Kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo kwenye jamii vishaaminishwa, jamii imeshaamini na kufanya kila siku, lakini ukifika chuo kikuu wale maprofesa wanakuambia kwamba hata kama jamii imeamini, lazima ujiridhishe kwamba ni kweli unafanya research. Kwa nini? Kwa sababu ujinga unapokubaliwa na watu wengi unakuwa kama hekima. Kwa sasa ili kujiridhisha, hata kama kitu kimeaminika, lazima ujiridhishe. Kwa nafanya research. Kwa mfano, vitu unavyoviona hivi, kwa mfano tuseme labda mfumo wa elimu, watu wanazuoni walikaa wakaunda mitaala, wakatengeneza elimu, wakaandika kwenye makaratasi, ikawa kama shule, watu wakaanza kusoma, ikatengenezwa system ya shule. Ilipotengenezwa system ya shule, kwa sisi kwa wanazuoni sasa, kuna baadhi ya changamoto ambazo au kuna baadhi ya makosa ambayo tumeyaona baada ya kufanya research, makosa ambayo wale ambao walianzisha mfumo wa shule hawakuyaona kabla, hawakufanya research ya kutosha. Waliwaingiza watu shuleni wakawaaminisha kwamba baada ya kumaliza shule tayari ajira inatoka. Ni kweli kabla ya ukoloni baadhi ya watoto wa machifu walikuwa tayari ni elite, walisomeshwa kina Nyerere na watu wengine katika hizi nchi za Afrika. Kwa hao baadhi ya wachache ambao walipata elimu ndio wakapata uhuru. Walipopata uhuru, kule kwenye uongozi kukakosekana watu wa kuwaweka. Kwa ikabidi waanzishe ile system ya shule kuwawaisha watu ili wamalize shule waanze wakakaa kwenye nafasi ya kuwa viongozi. Kwa ilikuwa kabla mtu hajamaliza shule vizuri, yuko hata darasa la 6, kabla hajamaliza tayari kuna sehemu ambayo kazi amepangiwa kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo system waliileta kwa lengo la kwamba kuna sehemu, kuna uwazi mkubwa katika hali ya kuwaongoza watu. Kwa hiyo ilibidi mtu hata kama ameingia la kwanza, la pili, la tatu, kabla hajamaliza tayari ashapangiwa sehemu pa kuwekwa. Sasa kuna sehemu tutaenda kukosoa kwamba waliendelea hivyo, waliendelea hivyo. Ikafika mahala sasa jamii ikaamini kwamba kumbe mtoto akisoma haraka haraka anapata kazi kule. Kwa kizazi cha kwanza kilienda, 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 walizaliwa watoto mashuleni wakaingia makazini. Kwanza watoto mashuleni wakaingia makazini. Kabla hajamaliza shule tayari kuna sehemu ya kazi amepangiwa, anaingia makazini. Lakini kadiri miaka ilivyoenda, kadiri miaka ilivyoenda, kadiri miaka ilivyoenda, kule kwenye makazi sasa ambao kulikuwa na nafasi, nafasi zikaanza kujaa, zikaanza kujaa, zikaanza kujaa. Alafu wale wanaosoma ni wengi, wanaosoma ni wengi, wanaosoma ni wengi, wanaosoma ni wengi. Sasa mwisho wa siku sasa, miaka ya hapo kuanzia 2005, wale sasa ambao walikuwa wanasoma wakaanza kukosa kazi. Wakati huo miaka ya nyuma wazazi wamehamishwa kwamba mtoto akisoma tayari kuna kazi.
Sasa ikatokea sasa kule kuna jaa, wanaomaliza hawana kazi, wanaomaliza hawana kazi, wanaomaliza hawana kazi, wanaomaliza hawana kazi. Mwisho wa siku kukatokea tatizo la ajira. Kwa nini? Kwa sababu wanaozalishwa ni wengi, lakini nafasi zinazopatikana ni chache. Kutokea tatizo la ajira. Watu wakaanza kushtuka kwamba hasa tulitegemea hao wasome waingie kazi, lakini wanasoma wanabaki mtaani kwa nini? Hasa kumbe hao ambao waliwaza elimu kuna kosa walifanya, nitakueleza tu baadaye. Baada ya hapo sasa na serikali ikaanza kushtuka, saizi kumeanza kuwa na changamoto mle mitaani, kuna manunguniko ya raia kwamba saizi ajira hakuna, saizi ajira hakuna, saizi ajira hakuna. Ndipo hapo sasa baada ya kuona hapo, serikali ikaunda mpango wa namna gani ya kuepukana hii tatizo la ajira. Ikaanza kuweka utaratibu wa kwamba kila halmashauri ya mji katika mapato ya halmashauri 10% ya mapato iwekwe kwa ajili ya kuweka mitaji ili kuwakopesha vijana na akina mama ili waepuke na tatizo la ajira. Waepuke na tatizo la ajira. Kwa saa hizi kuna serikali kila wilaya huwa kuna pesa inawekwa. Kuna pesa inawekwa ili vijana na akina mama ambao hawana ajira wapate kujiajiri. Kuna utaratibu umetoa kwamba unaandika tu ile business plan yako, mnajiunga kwanza, mnakuwa kuanzia watano, mnaandika business plan, mnaonyesha ile andiko la biashara, mnaandika sheria ya biashara yenu, zini baadaye mnaenda katika uongozi wa kijiji, mnaenda kusainishwa, mnakuwa na namba zenu za NIDA, zini baadaye mnafanya mkopo. Kwa serikali walifanya hivyo baada ya kutokea tatizo la nini? La ajira. Sasa kwa nini tunawakosoa? Kwa sababu ni hivi, kipindi walikuwa wanazalisha wanafunzi hawakufanya research na kupata insurance kwamba itafika mahala ajira zikome. Kwa waliaminisha jamii kwamba mtu akiingia kusoma tayari ajira anapata. Lakini baadaye palipojaa ikaanza kusumbua. Kwa walitakiwa wafikirie mapema miaka hiyo kwamba saa hizi tunazalisha watu, tunahitaji viongozi, hatuna watu, kwa tunaona tunahimiza watu wasome ili tupate. Je, ni zile nafasi zikijaa au watu mnaozalisha mwatenda wapi? Walitakiwa wafikirie mapema. Walitakiwa wafikirie mapema. Kwa walishituka baada ya kuona watu tayari washajaa, ndio kuanza kutengeneza utaratibu wa kuajiri. Kwa tunaposema imani ni kuwa na uhakika, kupata insurance. Kwa dunia huwa wanajaribu kufanya research ili kufanya hilo jambo, wanajaribu kuliamua, je, halitakuwa na madhara? Kwa kuhusu mfumo wa elimu hakukuwa na research ya kutosha kwamba huu mfumo wa kuajiri ajiri utaisha kikomo lini. Walitakiwa wauone mapema miaka hiyo ya nyuma kwamba itafika mahali ajira zitasumbua. Kwa wangetengeneza njia mbadala mapema kabisa kabla hata ya saizi. Kwa kabla hujafanya jambo lolote lazima ufanye research ili kujua madhara. Kwa nini? Kwa sababu usipoangalia ile span ya research mwisho wa siku utatokea madhara. Hasa kama hujafanya research, sawa, pale mwanzoni linaweza kukubalika, lakini kadri muda unavyoenda kuna sehemu litakwama. Kwa unaenda likatokea jambo tayari jamii ukaiaminisha, na kwa bahati mbaya huenda watu wengi wakaamini, na tunasema kwamba ujinga ukiamina na watu wengi basi inageuka kuwa kama hekima. Kwa tunaposema swala la imani kwamba ni insurance, ni kuwa na uhakika, ni tofauti na imani ya duniani kwamba duniani ili waamini wanafanya research ili kuangalia madhara. Wasipoangalia madhara basi inatokea vitu kama hivyo. Lakini wewe mtu wa Mungu unakuwa na assurance ya Mungu. Biblia inasema kwamba basi amtafutaye Bwana anatakiwa aamini kwamba yeye yuko. Yeye yuko. Hiyo ni mambo ya kiroho. Kwa hata unapotaka kupanga biashara lazima ufanye utafiti wa kutosha ili upate assurance. Unapofanya jambo lolote la kimwili la maendeleo lazima upate assurance. Lakini kwa kiroho, kwa sababu Mungu ni roho, unaomwabudu inapaswa kumwabudu katika roho na kweli, lazima uamini. Tunaingia kwenye sadaka.
Kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea. Lazima unapofanya jambo la kimwili linalohitaji hekima, lazima ujiridhishe. Lazima ufanye utafiti wa kutosha ili kuhakikisha kwamba maamuzi unayofanya ni maamuzi ya hekima. Ni maamuzi ya hekima. Ni maamuzi ya hekima. Basi tusome Malaki. Tusome Malaki. Malaki. Tusome Malaki. Tusome Malaki. Amen. Naona mstari tofauti, lakini wewe kama mtu wa Mungu, ili kuimarisha imani yako lazima ufanye sadaka. Unapotoa sadaka, lazima hiyo sadaka uipeleke sehemu ambayo kuna nguvu. Hiyo sadaka lazima uipeleke sehemu ambayo kuna nguvu. Ukipeleka sehemu ambayo haina nguvu, basi unanyonywa. Basi unanyonywa. Unanyonywa. Neno Mungu linasema kwamba Neno Mungu linasema kwamba basi dini iliyo safi na isiyo na mawaa mbele za Mungu ni kuwatembelea yatima na wajane katika ziki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Katika swala la sadaka, kuna wale watu ambao wana uhitaji. Unapita kule barabarani, kuna watu wenye uhitaji. Hasa kuna utaratibu na sheria moja kwamba unapotoa toleo au unapotaka kusaidia, lazima usaidie sehemu ambayo ina nguvu. Lazima usaidie sehemu ambayo ina nguvu. Usiposaidia sehemu ambayo ina nguvu, basi nguvu zako zinanyonywa. Unapotoa hautoi ile pesa yako, lakini unatoa nguvu yako pale. Kwa unapotoa nguvu yako pale, lazima uangalie sehemu ambayo kuna nguvu. Ndio maana sadaka huwa ni tofauti na msaada. Sadaka huwa inatolewa sehemu kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye madhabahu kuna nguvu. Ndio maana kama unaenda kutoa msaada, weza kwa yatima, weza kwa wajane, kabla hujaipeleka lazima unaomba. Unapoomba unapatanisha na madhabahu. Unapoomba unaipatanisha na madhabahu. Unapoomba unapatanisha na madhabahu.
Unapotaka kutoa msaada wa kawaida kwa mtu ambaye unampa msaada, hakikisha kwamba roho yake inafurahia. Ndio maana kama unataka umsaidie maskini, badala ya kumpa pesa ni aheri umpe chakula. Unatakiwa umpe kitu ambacho roho yake itafurahia. Kwa ni aheri badala ya kumpa pesa unampa chakula. Ndio maana ukiangalia wale watu wa kiroho huwa wanapewa miko. Huwa wanapewa miko kwamba kwa wale ombaomba wa barabarani, yani badala ya kumpa kijisenti ni aheri ukanunua pale hata bagia, ukanunua bagia hata chips ukampa ale. Unapotaka kutoa, hakikisha kwamba yule mtu ambaye umemtolea au yule mtu ambaye umempa roho yake imefurahia. Roho yake imefurahia. Ndio maana ni hatari sana kutoa pesa. Yaani ni aheri ukatoa vitu kuliko pesa. Kwa nini? Kwa sababu pesa ni njia ya kubadilishana nguvu au energy. Kwa unapotoa hautoi pesa, lakini unatoa nguvu yako. Neno Mungu anasema kwamba ilipo hazina ya mtu ndipo moyo wake utakapokuwepo. Ina maana kitu ambacho umetoa nguvu zako ukakiingiza, kile ni nguvu. Kile ni nguvu. Unapoenda kufanya kazi umepoteza nguvu ndio ukaingiza pesa. Kwa hiyo pesa uliyoingiza, hiyo nguvu unayoingiza kwenye sehemu ambapo unapotaka kuitoa, lazima kwanza uambatishe na nguvu za kimadhabahu. Kabla hujatoa msaada, kabla hujapeleka kwenye toto yatima, lazima kwanza ukae uombe, au lazima kwanza ukae uombewe, ndipo utakapoitoa. Ndipo itakapoitoa. Ndipo itakapoitoa. Ndipo utakapoitoa. Kwa nini? Isipoenda na nguvu, isipoenda na nguvu, unaweza ukanyonywa kiroho. Yule ambaye unampatia ananyonya nguvu ya kwako. Ndio maana kwa mashetani wanasema kwamba chuma ulete, kwamba amekaa kama ombaomba mtaani anaomba. Kwa ile unapotoa pesa au kisenti, kama hauna nguvu unashangaa hata zile pesa ambazo kule kwenye genge lako unauza, unashangaa zinaanza kuisha, zinaanza kuisha, matumizi wala haujui hata matumizi kwamba yakoje. Zile pesa zinaisha, zinaisha, zinaisha. Kumbe tu pale ulipotoa kule kwa ombaomba, hasa ile pesa uliyotoa ilienda sehemu ambako haina nguvu. Kwa ilipoenda sehemu ambako haina nguvu, ina maana wewe nguvu zako zinanyonywa. Ina maana sasa, ndio maana kabla hujatoa lazima uambatishe na madhabahu, unaomba kwanza, inaenda na nguvu. Ndio maana ni aheri sana unapotoa msaada kwa mtu ambaye hana nguvu, hana nguvu kama za kwako za kiroho. Kwa mtu ambaye unamzidi kiwango cha kiroho, kwa mtu ambaye unamzidi kiwango cha kiroho hana nguvu, ni aheri ukampa vitu kuliko kumpa pesa. Ni aheri ukanunua chakula ukampa ale kuliko kutoa kisenti ukampa. Kama unataka anaomba msaada kwamba labda anahitaji labda ajengewe nyumba, labda anahitaji anunue vitu, ko ni aheri ukanunua bati ukapeleka, au kama anahitaji chakula ni aheri kabisa ukanunua mwenyewe mfuko wa unga ukampelekea kuliko kumpa pesa kwamba akanunue yeye. Lazima ukae. Ko unapotengeneza imani yako na ukajua utaratibu wa kutoa sadaka, sadaka inatolewa madhabahuni. Hicho unachotoa ni kiwakilishi cha nguvu. Kwa unachotoa si tu ile pesa ulionayo mkononi, lakini ile pesa inawakilisha kwamba ni namna gani jambo limekugusa. Ndio maana unapotoa kitu kidogo au unatoa pesa ndogo, ina maana umeguswa kidogo, lakini unapotoa kitu kikubwa, ina maana umeguswa kwa ukubwa. Kwa unachotoa ni ile nguvu yako ya ndani, unakuja kumtolea Bwana. Musa akawaambia, basi waambie wana Israeli Kwa mtu ambaye amepata moyo wa kupenda na amtolee Bwana ili hekalu au hema ya kukutania ijengwe, basi Wanaisraeli walitoa. Hasa wanachotoa ni kiwakilishi cha jinsi alivyoguswa. Kwa Mungu haangalii kile unachokitoa, lakini anaangalia namna gani umeguswa huko ndani. Kwa kinachotolewa ni jinsi mtu ulivyoguswa. Jinsi mtu ulivyoguswa. Kwa unayotoa ni nguvu. Kwa Mungu anaangalia ile nguvu unayoachilia hapo hivi. Kwa unapotoa, kama una nguvu, lazima ukutanishe sehemu ya nguvu. Ndio maana kabla ya kutoa msaada unaiombea kwanza, unaomba. Unafika kwenye madhabahu ya Bwana unaiombea. Unapoiombea ndio unapeleka kama msaada. Unapoombea ndio unapeleka kama msaada kwa watu wanaohitaji. Kama mtu ameishia chakula, baadaye ya kumpa pesa ni ya heri ukaenda kununua kabisa vyakula unampelekea. Kuna benki moja, kuna mambo ya wale watu wa hisa, mambo ya hisa na udhamini. Sasa kuna taasisi moja ya udhamini, ya ukopaji kwa wenzetu. Sijajua hii ni kitu cha kiroho. Yaani kwa mfano unataka ukakope uanze biashara, sasa wao wanakuuliza kwamba unataka uanzishe kitu gani? Kama labda unataka labda uanzishe tuseme labda biashara ya nguo, labda aina za suti labda. Sasa badala ya kwamba wakupe pesa ukanunue, wao wanakununulia wanakupa. Alafu sasa baadaye utarudisha pesa. Kama labda unahitaji ukope, labda ununue gari, au sasa baadaye utalipa. Sasa badala ya kwamba wakupe pesa utanunua, wao sasa hilo gari unaohitaji ndio wanakuletea gari kabisa. Hiyo ni kanuni ya kiroho na ina nguvu sana. Hiyo ni kanuni ya kiroho na ina nguvu sana. Kama ni mtu ambaye hauta sana nguvu za kiroho katika mambo ya utoaji, lazima uwe makini. Kwa nini? Kwa sababu unachotoa sio kitu, hicho kitu unachokitoa ni kiwakilishi, lakini unawakilisha ile nguvu ya ndani yako unaotoa. Hasa ukitoa sehemu ambapo hapana nguvu, matokeo yake ni kwamba unanyonywa kule, unanyonywa, na badala yake zile mali zilizobaki ndizo zinaanza kuenda zote, zinaanza kuenda zote na kuisha kabisa. Kwa ndo maana wakasema kwamba ni aheri sana, badala ya kutoa pesa inatakiwa utoe kile kitu ambacho mtu anakihitaji. Hiyo kanuni ya sadaka. Tunakuja kwenye ukuu. Ukuu maana yake unakuwa na msingi. Inakuwa na msingi ya kiroho. Umesimama kiroho. Tunapopima ukuu au ukubwa wa kiroho, hatupimi kwa kuangalia umri, lakini tunapima kwa ukomavu wa imani. Tunapima kwa ukomavu wa imani. Kiongozi kama ni mkomavu, huweza kiongozi wa kazi ya Bwana au kiongozi wa serikali, kama wananchi wanaleta malalamiko, yeye kama mkomavu basi hatojibu malalamiko hivyo, lakini atakaa kwa hekima, atatulia. Wewe kama ni mkuu au ni mkomavu, umesimama vizuri katika imani. Kama umesimama vizuri katika imani, hata kama kuna watu wanakusema vibaya, basi wewe hautajibu kwa ubaya, utatulia. Kwa sababu unaonyesha ukomavu. Utatulia kwanza, then baadaye utajibu kwa hekima. Ukuu haulengi vitu, pesa au mali au vitu unavyovimiliki. Ukuu huwa hauingiwi na uoga. Asiye mkuu akipotelea na kitu, basi uoga unaingia. Uoga unaingia wa maisha. Ulikuwa labda una nyumba, ulikuwa na familia, ulikuwa na vitu fulani unamiliki, vile vitu vikipotea au zile mali zikiisha, au wale watoto labda kwa bahati mbaya wamepata ajali wakaisha wote, au hiyo biashara ulikuwa unaanzisha ikatokea ikafika mwisho, huyu ambaye sio mkuu huwa anaingia na woga na kuona kwamba tayari amekwama. Lakini kama ni mkuu wala hatetereki, anajua kwamba kuna siku atapata vingine, anajua kwamba nitafanya kazi tena nitapata tena vingine, fanya kazi tena nitapata tena vingine. Yakobo katika familia ya Israeli walikuwa wanajaribu wanachimba visima. Wanapochimba visima wanakuja watu wanafikia, wanachukua wanafikia, wanachimba kisima kingine, wanakuja wananyang'anya. Lakini walikuwa wakati tamaa.
Kwa leo hii kama ni ukiwa ni mkuu, hicho kitu ambacho leo ulichokuwa nacho kikipotea, wala hutokata tamaa. Wanasema kuna kingine nitafanya, nitapata kitu kingine. Umeanzisha biashara imekufa, wala ukai tamaa, unasema nitaanzisha tena nyingine, nitanyanyuka nyingine. Kwa nini? Kwa sababu mtu ni uhai, na uhai uko ndani. Maisha na utajiri uko ndani yako. Maisha na utajiri uko ndani yako. Hivyo vitu ambavyo umekusana vinaonekana leo ni matokeo ya yale uliyoyaandaa. Kwa hata kama leo hii biashara yako imekufa, hata kama leo hii familia yako labda imepotea, umepata ajali imepotea, biashara yako imekwama, masomo yako hayaendi, wala isikukatishe tamaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kingine kitatoka, kitazaa kingine. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna mbegu. Hiyo mbegu ndio inaita utajiri. Utajiri uko ndani ya mtu. Unaanza kama mbegu, unaanza kama wazo au imagination. Tunasema kwamba imagination unakuwa kama picha. Wale maengineer, wale ma architect kabla hajachora ramani ya nyumba anafanya kama imagination. Akishafanya imagination anachora kwenye karatasi. Akishachora kwenye karatasi anatengeneza plani, zile baadaye anapublish. Anaenda serikalini, anaenda kugonga muhuri, baadaye ile nyumba inakuwa inaanza kuuzwa. Wale mafundi wanakuja wananunua, wanaanza kujenga. Ina maana alikaa kwanza chini, ilianza kama mbegu, kama wazo ndani. Kwa utajiri si tu kwamba unamilikiwa na vile vitu ulivyo navyo nje. Hata kama umepoteza vitu ulivyo navyo nje, utajiri unaanzia ndani. Linakuja kama wazo, kama imagination. Itakuja, utakaa, utaanza kuitafakari, utalidigest, then baadaye utakuja kulitoa nje. Kuna majengo mengi leo yanaonekana, kuna magari, kuna vitu vingi ambavyo miaka ya nyuma vikuwepo, lakini ni matokeo ya watu, vilitoka ndani ya watu kama imagination. Kwa utajiri uko ndani. Haijalishi vitu vya leo vimepotea. Kwa isikuazishe, kwa sababu wewe ni mtu mkuu. Isikuazishe kwamba leo vimepotea, nitapata, nitakaa tena, nitawaza vingine, nitaanzisha biashara nyingine. Kwa mkuu hatetereki hata kama vitu vinapotea potea. Sifa ya kuwa mtu mkuu. Ukuu haupimi kwa umri, bali ni kukomaa kwa imani. Sio mtu wa mabishano, bali huangalia fakti ili kupata ukweli halisi. Akikosewa anatulia, anatafakari, anaangalia fakti. Uweza kama ni kiongozi au ni mtu wa serikali au ni mzazi kwa mtoto, akikosewa lazima aangalie fakti na wala sio kutumia nguvu zake za ubabe kwanza kufanya reaction. Kwa wewe kama kiongozi wa serikali, wa taasisi, kiongozi wa huduma ya Mungu, kiongozi wa kitu chochote kile, hata kama tabaka la chini likikosea, usitumie nguvu zako kwamba una react. Hapana. Wewe kama mtu wa fakti unatulia kwanza, lakini baadaye unatoa kwa hekima. Huo ndo ukuu. Huo ndo ukuu. Sio kujibizana, sio kujibizana, sio kujibizana. Kwa bahati mbaya sana sasa hivi tunaelekea uchaguzi, tunaelekea uchaguzi. Kuna baadhi ya viongozi wakubwa huko wanarushiwa maneno, wanarushiwa maneno, wanarushiwa maneno. Kuna wengine hivyo wana react, kuna wengine wanakaa tu kimya. Sasa ukaki, huo ndio ukuu, kwamba hata kama unasemwa unatulia kwanza, unakuwa na ule unastahimili. Unasema vibaya kwa kusingizia wewe kiongozi wa huduma, kiongozi wa kwaya. Wewe kama mkomavu lazima ukae utulie. Kwa wewe kama kiongozi fanya kama hivyo. Kwa imani, sadaka na ukuu inakusaidia wewe kufanya, kuongoza na kusimamia kazi yako. Mungu ndio kiongozi wetu mkuu anaotuongoza sisi ili kuongoza vitu vingine vya kwetu. Mungu ni mtu mkuu, kiongozi wetu sisi, na anatupatia hekima ya kuongoza vitu vya kwetu sisi, wa kuongoza maisha yetu ya kwetu sisi. Kwa wewe kama kiongozi au wewe kama mkuu, pale ambapo uweza unakosewa, lazima ukae kwa utulivu, ukae upate hekima ya Bwana ili upate hekima ya Mungu kwa ajili ya kupata majibu mazuri.
Zaburi sura ya 32 mstari wa 8. Mungu anasema Zaburi 32, Zaburi 32 mstari wa 8. Mungu anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu anasema wewe sasa, kama kiongozi wa huduma yako, kama kiongozi wa maisha yako, kama kiongozi wa maono yako katika maisha, katika familia, Mungu anasema kwamba basi nitakushauri, nitakufundisha na kukuonyesha njia ambayo utakayo kuendewa. Kuna maneno weza unasema kuhusu wale watu ambao unaongoza, unatakiwa usipaniki, lazima utulie, usikilize maono ya Bwana, usikilize uongozi wa Mungu, kwa sababu anasema kwamba atakushauri na kukuongoza katika njia itakao kuongoza. Ndoa yako ina shida, ndoa yako ina shida, ndoa yako ina shida. Ndugu wa mme au ndugu wa mke hawakuelewi, hawakutaki. Umekuwa kama peke yako, wanakupiga vita wote. Weza mmeo amehamia kule kwa ndugu zake, wanakuchangia wewe, wanakuchangia. Unakuta hauna pa kukimbilia, lakini Mungu anasema kwamba basi yeye atakufundisha na kuonyesha njia namna gani utakayofanye. Kwa wewe kama mkuu, ili kuonyesha ukuu na uimara wa imani, usianze kupaniki na kuanza kuwakaripia. Mwisho wa siku unawakosea heshima. Mwisho wa siku unaleta picha mbaya ukweni. Mwisho wa siku unaleta picha mbaya kwa jamii. Kwa wewe kama mkuu lazima utulie na kupata mwelekezo kwa Bwana. Anasema kwamba atakufundisha na kuonyesha njia ambayo utakayokuendea, atakushauri na jicho lake litakutazama. Sasa ni namna gani sasa ili upate hekima ya kukuongoza katika maisha? Namna gani upate hekima ya kuongoza katika maisha? Njia ya kwanza, lazima muheshimu Mungu. Hiyo utaandika Zaburi, andika Zaburi 111 mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa 10. Namna gani upate hekima ya kuongoza katika maisha, ya kuongoza katika uongozi, ya kuongoza katika familia? Lazima uheshimu Mungu. Zaburi 111 mstari wa 10. Lakini ngoja tuisome hiyo, zingine tutasoma. Ngoja tusome 111 mstari wa 10. Na Mungu anasema kumcha Bwana ndicho chanzo, ndiyo mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kwa kumcha Bwana kunakuwa na mwanzo wa hekima, hekima ambayo itakuongoza katika kufanya kazi zako. Kitu cha pili, namna gani utapata hekima kuongoza? Kupitia maombi. Hiyo utaandika tu Yakobo 1 mstari wa 5 kwamba kama mtu wa kwenu akipungukiwa na chochote, basi kama mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, basi aombe na Mungu, aombe kwa Mungu ambaye awapaye hekima. Haya, namna gani tena tutapata hekima? Ya tatu ni kwamba lazima ujifunze kupita kwenye watu wa hekima. Lazima ujifunze kupitia kwa watu wenye hekima. Lazima ujifunze kupitia kwenye watu wa hekima. Andika Methali 13 mstari wa 10. Methali 13 mstari wa 10. Lazima ujifunze kupitia kwa watu wenye hekima. 13 mstari wa 10. Inasema kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Kwa lazima kama kuna jambo linakutatiza, lazima mshauriane. Usitegemee tu akili zako. Labda unataka kufanya biashara, Kabla hujaanza biashara yako, lazima ukashauriane na wale ambao tayari wana uzoefu katika biashara. Wale ambao tayari wana uzoefu katika biashara. Lazima ujifunze kwa wenye uzoefu katika hiyo biashara. Kwa lazima ujifunze kwa watu wenye hekima. Lakini namna gani tena unapata hekima? Njia ya tano, kwamba hekima pia tunajifunza kutokana na uzoefu. Tunasema experience, uzoefu. Kwamba kuna jambo fulani ulifanya ukakosea, kuna jambo fulani ukafanya ukakosea, mwisho wa siku utagundua, kwa sababu nimekosea 1 2 3, kumbe nitakiwa nifanye hivi na hivi na hivi. Kipindi nasuka hiyo power mixer, kipindi sijaichomoa kwenye box zile pale, kuna namna fulani ilikuwa inajikata, natengeneza tena na unga inajikata, tengeneza tena na unga inajikata. Mwisho wa siku nikaangalia, nikagundua kwamba kumbe kuna sehemu fulani kumbe nikishika haikatikati. Kwa sababu nimelani hii experience nikapata ufahamu. Zile baadaye saizi ikisumbua tu kuna sehemu nagusa, nikigusa tena inakubali. Nikigusa kwa hekima unaipata tena kutokana na jinsi unavyofanya experience ya kitu. Umefanya mara kwanza unakosea, unafanya mara pili unakosea, mwisho wa siku utagundua kwamba kumbe kuna sehemu fulani. Kuna mfano mmoja nilitoa kwamba kuna meli ilikufa, ilipata tatizo. Mainjinia waliitwa wakajaribu kufanya utafiti ili kuifua ile meli. Walijaribu wakahangaika, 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 baadaye wakashindwa. Kuna mzee mmoja ambaye yeye sio injinia wa kusoma, lakini ana uzoefu, ni baharia wa muda mrefu. Alipofika akaikagua ile meli, akagua ile meli, akagundua kwa sababu ana uzoefu, akagundua sehemu palipoharibika. Akachukua nyundo, akagonga kidogo tu pa, ilipogonga meli ikawaka. Sasa wale wenye meli wakashangaa, hii mbona imewaka tu muda hujachukua muda mrefu kama hao wengine? Akasema haya sawa, haya nipe sasa bajeti ya malipo. Sasa ile mzee akatoa bajeti ya malipo mengi. Sasa akasema, sasa wewe mbona umechukua tu nyundo kagonga tu kidogo hata hujahangaika, kwani kwa nini pesa nyingi kama hivyo? Akasema kwamba ile pesa ya kugonga nyundo pale ni pesa kidogo sana, lakini ile pesa ya kugundua tatizo liko wapi ndio hayo mamilioni unayoyaona. Kwa yule mzee, kwa sababu alizizoea zile meli mara nyingi mara nyingi, akawa na experience. Alipofika kwenye ile meli akazunguka, kwa sababu na uzoefu akagundua kwamba ni sehemu fulani ikishika tu tayari panawaka. Wale wengine ambao wamesomea hawakufanya hiyo kazi kwa muda, kwa hawakuwa na uzoefu, walihangaika, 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 wakaangalia vitabu vyao, makompyuta yao, wakashindwa. Kwa hekima pia inatokana na uzoefu wa makosa ambayo umefanya kila siku kila siku. Hiyo ilinisumbua siku nyingi nyingi, mwisho wa siku nikaijulia kwamba kuna sehemu nikishika tayari. Kwa hiyo na saizi angalau kuna at least inatulia. Kwa lazima uwe na hekima ya kimungu inayokusaidia kuongoza vitu. Hekima inapimwa na ule uwezo wa kuistahimili mambo. Uwezo wa kustahimili mambo. Kuna namna fulani umekwazwa, kuna namna fulani umekosewa, lakini ule unakuwa mstahimilivu. Hiyo ndo ukubwa na ukomavu. Tunaposema ukubwa na ukomavu sio tu umri, hapana, lakini ni ile ambayo unakuwa una uwezo wa kukaa na kustahimili. Naomba tusimame. Tusimame. Kwa wewe kama mtu wa Mungu, mnapofanya kazi ya Mungu, mnakuwa kama taasisi, mnafanya project na Mungu. Kuna mahali mnaelekea, tusimame. Kuna mahali mnaelekea na Mungu. Kuna mahali mnaelekea na Mungu. Naomba ucheze ile beat ya kuabudu kwa sauti ya chini. Kuna mahali mnaelekea na Mungu. Mnapokuwa mnasafiri na Mungu, huwa kuna maono au huwa kuna kile kitu kilichowapatanisha mnapotembea. Wewe umeokoka, Umeokoka, kuna mahali ambapo mnatembea mnaelekea na Mungu. Kuna mahali mnatembea mnaelekea na Mungu. Mnasafiri kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Mnasafiri kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa mnavyotembea huwa kuna patano mnalo na Mungu. Lile patano au ile mission ambayo mnakuwa nayo, hiyo ndio inakushughulisha. Hiyo mission. Hiyo mission ndio inakushughulisha. Hiyo mission ambayo uko nayo wewe na Mungu ndio inayokufanya uamke mapema wa ibada, ndio inayokufanya uache kazi zako uanze kuabudu, inakufanya uache kazi zako uwahi kufanya kazi ya Mungu. Hiyo mission. Watu wawili hawezi kutembea pamoja pasipo kupatana, na kile kitu kinachowapatanisha ni ile mission. Ndoa haiwezi kudumu mpaka kuwe na mission. Ile mission ambayo imewafanya huyu kijana na binti wakutane, ile mission ndio inafanya ndoa endelee kudumu. Nini Bwana, nini Bwana, niseme nini Bwana. Punguza sauti, punguza sauti. Niseme nini Bwana. Punguza sauti, punguza sauti. Niseme nini Bwana. Hapo hapo. Ninashukuru. Kama hauna mission, lazima uwe na mission. Kama hauna mission, hauwezi kufika kokote na Mungu. Lazima kuwe kuna kitu ambacho kinakukutanisha na Mungu. Lazima kuwe na kitu kinachokukutanisha na Mungu. Kitu ambacho kitakushughulisha. Kitu ambacho kitakufanya uanze kufunga. Kitu ambacho kitakufanya ufanye shughuli, kitakufanya ufanye shughuli. Niseme Bwana, Bwana, niseme nini Bwana, Bwana, niseme nini Bwana, Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, Bwana, niseme nini Bwana. Endelea kujitafakari. Angalia ni kitu gani kimekufanya uwe unakuja ibadani. Kama hauna misheni ambayo inakufanya uje ibadani, basi unakuwa unapoteza muda. Lazima uwe na misheni ambayo umekubaliana na Mungu unatembea nayo. Kama hauna misheni, basi utakuwa unakuja kwa mazoea na unakuwa kama unapoteza wakati. Kwa lazima kwanza uwe na Yesu, cha kwanza. Cha pili, mnakuwa na mission na Yesu wako, mnatembea mission ambayo itakushughulisha na kufanya kila siku jitahidi, kila siku uache shughuli zako na kutimiza, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakukeleketa kutimiza. Hapo ndo utaendelea kusonga mbele. Kanisa kama halina mission na Mungu haliwezi kufika kote. Mtu wa Mungu kama hana mission na Mungu hawezi kufika kote. Kwa nini? Kwa sababu ile mission inakuwa inakushughulisha na kufanya, inajua ramani au kwamba unataka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mission ni kama safari, safari ya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana, niseme nini Bwana? Enda kujitafakari. Oh, niseme nini Bwana, Bwana, niseme nini Bwana? Hey, niseme nini Bwana, Nini Bwana? Endelea kujitafakari, endelea kujitafakari, tafakari, alafu anza kujiombea misheni yako. Tafakari, anza kuombea misheni ya familia yako. Tafakari, alafu anza kujiombea misheni ya biashara yako. Tafakari, alafu anza kujiombea misheni ya ndoa yako. Tafakari, alafu anza kujiombea misheni ya kanisa lako. Ujitafakari kwamba mko wapi, mnaelekea wapi, kwamba mmetoka wapi, mko wapi na mnaenda kuelekea wapi. Usipokuwa na mission basi utakosa mwelekeo. Ni sawa na gari ambalo linaelekea sehemu ambayo halijui linakoelekea, lakini mission inakuongoza na kudefine kwamba unatoka sehemu gani unaelekea sehemu gani. Usipokuwa na mission utakuwa na safari ambayo haujui kwamba unaelekea wapi. Enda kujitafakari, tafakari ndoa yako inaelekea wapi. Enda kujitafakari, tafakari biashara yako inaelekea wapi. Enda kutafakari, tafakari huduma yako inaelekea wapi. Lazima uwe na kitu ambacho kinakuongoza, lazima uwe na dira ambayo inakuongoza ukiwa na Kristo. Endelea kujitafakari. Baada ya kujitafakari, endelea kujiombea, endelea kujiombea. Baada ya kugundua kwamba kuna sehemu fulani kuna makosa, baada ya kugundua kwamba kuna sehemu fulani kuna magepu, endelea kujiombea na kujitafakari ili ujue kwamba unaelekea sehemu gani. Bwana, oh, nisemeni Bwana, Bwana, niseme nini Bwana? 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 Oh Bwana, niseme nini Bwana? Bwana, niseme nini Bwana? Unaweza kuchukua nafasi ya kujiombea baada ya kujitafakari. Unaweza kuchukua nafasi ya kujiombea baada ya kutafakari hiyo biashara yako. Unaweza kuchukua nafasi ya kujiombea baada ya kutafakari hiyo ndoa yako. Unaweza kuchukua nafasi ya kujiombea baada ya kutafakari hiyo biashara yako, sehemu ambako inaelekea. Lazima hiyo na mwelekeo. Hauoni mwelekeo ya biashara, hauoni mwelekeo wa familia, hauoni mwelekeo wa maisha yako, hauoni mwelekeo wa elimu yako. Lazima kuwe na kitu ambacho mnatembea na Bwana. Lazima uwe na imani, lazima uwe na nguvu, lakini pia lazima uwe na ukuu ambao utakusaidia kutembea. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapigo mengi, kuna mishale mengi ambayo inatoka sehemu ya nje kukushambulia. Kwa lazima uwe mkuu, lazima uwe na imani, lazima uwe unajua namna ya kumtolea sadaka Bwana ili kufanya uwe mkuu, ili kufanya uwe mkuu na kuendelea kukufanya na kuepuka mishale yote ya ibilisi ambayo inajaribu kukinga. Uniseme nini Bwana? Bwana, niseme nini Bwana? Bwana, niseme nini Bwana? Bwana, niseme nini Bwana? Bwana. Endelea kutafakari, endelea kujiombea, endelea kujiombea, endelea kujiombea, endelea kujiombea, endelea kujiombea, endelea kujiombea, endelea kujiombea na kutengeneza msingi. Endelea kujiombea na kutengeneza msingi. Lazima uende kwa plani, lazima uende kwa plani. Unapotaka kukua kiroho lazima uende kwa plani. Unapotaka kukua kiroho lazima uende kwa plani. Una plani kwamba unataka ufike sehemu gani. Una plani lazima ufike katika namna gani. Una plani lazima uwe na mtindo wa kutolea Mungu sadaka. Sio tu kia sadaka unaweza kutoa, lakini kuna sadaka za kiwango fulani ambayo unataka utoe. Kwa kila kiwango cha kiroho kuna aina ya sadaka yake. Kwa kila kiwango cha kiroho kuna aina ya sadaka yake ya kutoa. Sio tu kila sadaka unatoa. Wewe kwa sababu ni mkubwa lazima utoe sadaka kwa ukubwa. Wewe kama ni mkubwa lazima utembee kwa ukubwa. Wewe kama ni mkubwa lazima utembee katika hali ya imani ya ukubwa. Wewe kama ni mkubwa lazima uwe katika hali ya ukuu.
Wala sio tu mtu wa kusumbuliwa, wala sio mtu wa kusumbuliwa, lakini mtu wa kutembea. Kila kitu unachojaribu kukiwaza kitakaa vizuri. Kila wazo unajaribu kuliwaza, kila kitu unajaribu kutafakari kitapita vizuri. Hata kama kuna misingi, hata kama kuna vingi vyote ambavyo vinajaribu kukukinga, vitashindwa kabisa. Wala kuwa na yote ambayo sio nzuri ambayo itaenda kuattack. Kwani kwa sababu ni mkuu. Unapotembea kila siku unaachilia nguvu. Unapotembea kila siku unaachilia nguvu. Unapojaribu kuplani plani zako zinakuwa ni plani zenye nguvu. Unapofanya design yako inakuwa ni design yenye nguvu. Ni design ambayo ina adabu, design ambayo ina nguvu kabisa. Ni design ambayo haina yeyote adui ambayo ataweza kuikinga. Kwani kwa sababu ni mkuu, unatembea kishujaa. Unatembea kishujaa, unatembea kishujaa katika kazi zako, unatembea kishujaa katika familia yako, unatembea kishujaa katika elimu yako, unatembea kishujaa katika kazi zako na plani zako zote. Kwani kwa sababu wewe ni mkuu, kwa sababu ni mtu wa imani, kwa sababu ni mtu ambaye una msingi, kwa sababu unajua kama unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine, kwa sababu unajua sehemu unayotoka, unajua sehemu ulipo na sehemu unakoelekea. Lazima ujiombee, lazima ujiombee, lazima ujiombee, lazima ujisimamie, lazima ujue mtizo, lazima uwe na hekima, lazima ujue namna yote ya kwenda, lazima ujue namna ya kukwepana mishale yote ya adui. Niseme Bwana, Bwana, niseme nini Bwana, Bwana, niseme Bwana, Bwana, niseme nini Bwana. Umekuwa mtu wa uoga kwa sababu sio mkuu. Umekuwa